Nyoka, kuna Teleza. Huyu Teleza alikuwa ni mbakaji. Kinkola alikuwa ni muuaji we, Tumboni alikuwa ni mzee wa madini aje na hapo Kimandolo. Iko jela kena na manyumba ukiangalia na kibita. Nyoka alikuwa ni mzee wa Mererani, stendi ya chini Mererani, stendi ya chini anapiga maisha ni yale. Na ni watu wazima na wamekimbiza na wote ni wote ndio ni marehemu. Sasa ushahidi ukaja kuhusisha kuliko hata maraia. Au marehemu wako kama wanne, kuna Kinkola, kuna Tumboni, kuna Nyoka, afu kuna Teleza.
Huyo aliyekufa leo anaitwa nani?
Wako wanne. Wewe anaitwa Ali, anaitwa Ali Dangote.
Ali Dangote.
Ali Dangote.
Na huyo nyoka ni nani?
Huyo Nyoka alikuwa ni nyang'oa miaka ya nyuma, sasa alikuwa ni nyang'oa Mererani mgodini. Na alikuwa ni nyang'oa hatari hapa mjini kati.
Sasa hizo issue za kuchomana chomana visu vya kuuana uana hivi inakuwaje hapa Arusha?
Stendi ya chini.
Mbona matukio yanakuwa kila siku ni hayo hayo tu? Nini shida?
Yaani mjomba wangu, naona hii hapa. So hii Arusha matukio kama hayajaanza leo. Kuanzia miaka ya zamani kitu ni kwamba ipogo.
Sasa wapi unahisi ni nini kinachokwamisha mpaka inakuwa mambo yanaendelea?
Ila sasa hivi imezidi
Yaani umeona kama mara wenye tabia kama hizo atakuwa wote yaani wadhibitiwe. Hapo sasa wasipelekwe jela, ni kwamba wafutwe. Yaani
kabisa
Yaani kwamba kwamba anayeua na yeye auliwe.
wote wauawe, wasiwepo. Yaani uone, umesikia?
kabisa
Yesu ameamua kuchoma kisu kimoja atakuwa chuma hata visu saba. Hata kwa afanye kitu cha maana, yani maisha yake yote, ndugu zake kuona hivi wenyewe wanasema ah, kweli ni reality. Sasa anataka kama Dangote mama yake mwenyewe akimuona hivi analafasa. Yaani mama yake mwenyewe akimuona hivi analasa kwamba ni kinega hiki.
kabisa.
Yaani
Yaani mwana aliyomzaa aliyomtoa kwenye tumbo chake, aliyomtoa kwenye tumbo lake akimuona hivi analafasa.
Sasa
Anaambia mtoto anamtemesha mama yake hadi anafanya kwenye titi la mama yake pup machechi mbele. Mtoto mama yako na mama yako msafu anafanya ukuta amekaa ni na mbele.
haifai,
Mjomba wangu, alafu ni mama yako mzazi alikuleta duniani mjomba wangu, ni raia kweli huyo hapo hivyo ase.
Hiyo ni laana hiyo ndugu yangu.
hii inatakiwa
Yaani maana basi ilikuwa inaumiza.
Hebu angalia mjomba wangu, si laana hiyo ase, au angalia mjomba ase.
Ni laana kubwa sana.
Mjomba mwenyewe simu lazima tu sijamkuta ile mwasili mwanzo hata nilikuwa natamani sasa hiyo sana namgusa gusa na mimi niwepo. Nikifanya hata kitu ambayo yani maisha yangu yani watu wangeona hapo wasingesahau. Yani kwa kitu nilikuwa namfanya.
Sasa kwa mfano hiyo tukio la leo hili wewe limekuipeni vipi yani ile imekuumizaje yani?
Yaani mjomba wangu tukio la leo niumiza mjomba wangu. Yaani namshukuru Mungu sikukuwepo. Na mimi ningekuwepo. Kwa hiyo jamaa ningekuwa sana nampiga. Mimi ningefanya kitu ambacho yani majamaa wote wasingeamini. Ningefanya kitu ambacho yani kwa anachukua kisu nakata sikio nakata sikio nakata pua ya baba yako. Mimi wote ani asi kabla nimemkamata fisi nachukua mali kwa mali kwa nani kama vile nakata meno ya fisi mjomba wangu.
umeona fly
Yaani mjomba wangu kwa hasira na mjomba. Mmoja wa letu mjomba wangu kalime mjomba wetu mmoja dingi letu kabisa mjomba dingi letu kabisa tuliaka wa stand pale amemgandisha ase mjomba.
Sasa wewe unawashauri nini? Maana hii tukio linazidi kila siku, mambo yanazidi kuendelea.
Ndio kama hivyo mjomba wangu alikuwa anasema ni hivi, yani watu kama hao walikuwa wanakamata watu kama hao. Yaani atakuwa asifikirie polisi wala watu, atakuwa muda huo anakamata muda huo huo adandishwe.
wananchi
Yaani muda huo afya saa hiyo hiyo. Yaani sasa hiyo yani wananchi wamdandishe yani auawe basi.
wananchi
Asifike hata kituoni. Sio bwana sio hii ni mambo mengine. Yaani kwa muda huo adandishwe mambo mengine endelee.
Basi sawa, tumekuelewa na tunashukuru sana kwa msaada wako.
Mjomba wangu.
Ngoja tulifanyie kazi.
Yeye mjomba nataka mjomba wangu.
Au kuna lingine unataka kuliongezea?
Mimi ni hivi, mjomba wangu ni hivi, mjomba wangu ni hivi, kingine ni hivi. Mmoja kama mara yote hapa hivi. Wanataka muone hata raia. Wengine umesikia? Kama mimi namjua kuna wengine baadhi wanamjua, lakini unaambia hawamjui, nataka hata wamuone. Roho zao zizike mjomba wangu.
Hamtaleta fujo.
Hatuleti fujo,
Hamna fujo hata umesikia mjomba wangu? Sikilize. Kuna ile toka Kisongo, kuna ile toka Kisongo, kuna toka Bururi, kuna toka hadi kule na ndio kule na wametoka mbali
ila tu tujiridhishe turudi sasa hivi kwenye makazi yetu,
Monduli. Watatu. Mpaka Monduli. Mpaka Monduli.
wametoka Monduli mjomba wangu.
Lakini kuna watu wengine wamesema wameshamuona wakati
si hatujamuona.
Sikilize.
Hatujamuona.
Kuna wale umeona wengi unasema pungua.
Mjomba.
Wale waliomuona wote wameshaondoka. Wale basi gafu sima.
Sasa
Gafu maana nimeitifisha basi. Unasikia kama wale unaona walikuwa umeshazi na watu wote walikuwa kutosha. Wale waliondoka wote wale wote wamemuona. Lakini unaona kama walivyokuwa wote hapo hawajamuona.
Hawajamuona.
Wanaomba tu tuende kwa heshima hata watu wale 10 10. Waenda hata 10 pap. Wanaona moja mnaangalia pap kama vile kwenye unajua kwenye msiba mnaangalia marehemu mnaenda mstari hivi kama vile buffet.
Wanatoka.
Mnaangalia mnaondoka mnaangalia mnaondoka mnaangalia muondoka.
Kabisa, buffet letu, buffet letu ile limefika.
Kiroho safi watu wanaomba nawaombea mama zangu hapa mababa zangu makaka zangu hapa tunaomba kwa heshima.
Kabisa kabisa. Sasa tukizuiliwa tena na sisi na kazi na sisi
Tunaogopa afu ndo wakazi wa huku,
Naomba na roho zao zilizike.
kutusaidia hiyo.
Hata wengine wataka kupika na familia wataka kupika na watoto wataka kupika wakafanya madizo kwenye lakini hawaondoki.
Wengine wanapiga.
Nataka washuhudie kumuona huyu raia.
Basi sawa ndugu yangu, hamna noma, nimekuelewa, nimekusikia.
Mjomba wangu.
si tulione tu,
Mjomba wangu.
Ngoja tulifanyie kazi, sawa?
Mimi ni kwamba kwa heshima tu mjomba wangu, kwa heshima kama kwa heshima. Naomba tu hivi. Hilo swala lifanyie kazi mjomba wangu.
tujiridhishe tu.
Sawa,
Tuangalie chatu.
Niwaridhishe kama raia wangu wale.
sasa hivi
Mimi namjua, mimi sitaki hata nimuone lakini kama raia wote.
Hebu pole pole.
Baba yetu.
Jamani, jamani.
Baba yetu.
Maji,
Salama mtumishi. Gafu maja.
nani ya shika maji hapo. Maana hiyo ni tangazo.
Ah, ah, ah.
Hili si jambo la watu kubeza. Na tuombe msamaha kwa sababu hii tabia sisi hatuifurahii. Ni nini mpaka watu wengi wanachukia? Yaani kuna watu umekufa wanashangilia, sisi wenyewe tunapata aibu.
Ni kweli.
Unatakiwa ukae vizuri ukiwa mwanadamu, aibu
Ni kweli baba.
Isirudie tena hiyo habari.
Haizi rudia baba. Haizi rudia hiyo.
Manake nini? Watu wanakufa wanakusanyika wengi wanashangilia, alafu hiyo nini? Never again.
Kutokana ni mtu mbaya huyo baba.
Isirudie tena. Na hata hivi tunatakiwa kuomba msamaha kwa tabia iliyoifanya. Lakini sisi ndio tulishindwa kumrekebisha, maanake sisi ndio wenye makosa.
Hatuombi msamaha, ameua ndugu zetu. Ameua ndugu zetu. Wewe mtumishi nenda.
Ngoja, sikia raia ngoja. Raia ngoja, ngoja, ngoja. Kwani mjibu bwana raia.
Zetu ese. Msamaha wa nini kati ameua?
Tuombe msamaha.
Asikia baba, wanakosea.
Mtumishi nenda.
Tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha kwa nani? Naenda
Msamaha mtu ameua.
Basi
Sisi ndio watu wabaya.
Aliyeua kwa upanga anauawa kwa upanga.
Sawa sawa.
Hey. Aliyeuawa kwa upanga anauawa kwa upanga.
Hapana, lazima kuombea msamaha jambo hili.
Au mama wewe una kuongea?
Wewe huyo huyo Mungu ndo atakaojua,
Unaongeleaje? Naona kama una hasira sana. Kuna nini
sio binadamu. Mungu ndo atakao mhukumu, sio binadamu.
Aliyeua kwa upanga anauawa kwa upanga.
Na yeye atauawa kwa upanga. Ndio maana Mungu amemleta.
Ndio.
Ndio maana Mungu amemleta.
Hata Mungu amechukia.
Mungu amechukia. Kwa nini auwe watu wote?
Mungu mwenyewe amechukia kuua watu.
Akamzungukia akamleta.
Hebu ngoja tumsikie mama
Na mimi nilisema Mungu atamleta.
Wewe kaka, wewe umeniletea mic unasemaje?
Nilikuwa nakuulizia
Kaa vizuri usiniguse. Na mimi nikae pembeni. Unasemaje?
Tulikuwa tunakuulizia, kuna muda nilikuona ulikuwa na panic pale nini. Sasa nilikuwa nataka